Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka viongozi wa serikali katika maeneo mbalimbali nchini kuhakikisha wanatatua kero za wananchi kwa wakati badala ya kuzichukua bila ya kuzifanyia kazi. Dr. Biteko ametoa agizo hilo wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika hafla ya kuweka jiwe la msingi jengo la ofisi ya makao makuu ya Kanisa la Africa Inland Church Tanzania AICT Makongoro, Dayosisi ya Mwanza, Machi 16, 2024.
Hili la Kahunda pamoja na Bulima lina mchakato wake. Mkuu wa mkoa alivyosema tupeni muda. Ninafahamu mchakato umefika wapi. Siwezi kusema hapa hadharani tunafanya nini. Lakini nataka nikuhakikishie Baba Askofu na waumini wote, tunalitambua na liko hatua za mwisho sana. Lakini kuhusu Makongoro shule ya msingi, Makamu wa Rais alitoa maelekezo. Nimekaa hapa muda wote nasoma mafaili yale. Kuna vitu sikubaliani navyo kwa namna jambo hili linavyoshughulikiwa. Kasi yake ni ndogo kuliko kelele inayopigwa na kanisa. Hatuwezi kufika mahali tukawa na jambo, makamu wa rais amelitolea maelekezo toka mwaka 2023 mwezi wa kwanza, hakuna majibu hadi leo. Haiwezekani. Ni bora watu hawa waambiwe haiwezekani, wafanye shughuli nyingine. Hatuwezi kuwa watu wakuja tunasomewa risala ile ile mwaka kesho risala ile ile, haiwezekani. Ni lazima wapate majibu, na majibu yote mawili ni majibu sahihi. Inawezekana ni jibu, haiwezekani ni jibu. Jambo hili litoke mikononi mwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimemwelekeza Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Halmashauri ya Jiji la Mwanza, chini yako wewe Mkuu wa Mkoa, Ijumaa mkae mmalize hili jambo la Makongoro shule ya msingi. Kama haiwezekani waambiwe haiwezekani, wapate mambo mengine ya kuandika, sio hili kila wakati. Kama linawezekana waambiwe linawezekana na litawezekana lini. Serikali hii mama anachotaka tutatue kero, sio kuchukua kero. Kero hii imechukuliwa kila wakati. Mimi sikuja kuchukua kero. Ijumaa mje hapa mlimalize, na natamani nipate majibu ndani ya mwezi huu, tujue majibu yake yatakuwa nini. Tumekubaliana MWAUWASA watatoa vifaa vyote vya mabomba kwa ajili ya kupitisha hayo maji taka kuyapeleka upande wa pili. TANROADS watupe utaratibu gani tutapitisha hayo mabomba kwenye barabara hii, na hili jambo nalo lifanyike ndani ya mwezi huu tukamilishe.
Aidha, Dr. Biteko ameeleza hayo kufuatia risala ya Askofu Mkuu wa Kanisa la AICT ambaye pia ni askofu wa Dayosisi ya Mwanza, Musa Masanja Magwesela, iliyoweka wazi kasi ndogo ya utatuzi wa changamoto zinalolitatiza kanisa hilo kwa muda mrefu bila ya kupatiwa majawabu wala utatuzi.
Maombi yetu ya kwanza ni kumaliza sintofahamu zilizopo kati ya shule zetu za kanisa, shule ya sekondari Bulima iliyoko Busega Simiyu na shule ya sekondari Kahunda iliyoko Buchosa Sengerema. Lakini pia umiliki wa kiwanja namba 66B barabara ya Makongoro Mwanza. Kanisa linazo nyaraka halali za umiliki wa maeneo haya na linatimiza wajibu wake wa msingi wa kulipa kodi za serikali. Maombi yetu ya pili, tunaziomba mamlaka za serikali zitusaidie kutuunganisha kwenye mfumo mkuu wa usafirishaji maji taka ambao uko upande wa pili wa barabara kutoka jengo lilipo. Na maombi yetu ya tatu, serikali itusaidie kuwasiliana na shirika letu la bima ya afya ya taifa almaarufu NHIF kuwasisitiza wavilipe vituo vyetu vya kutolea huduma za afya fedha nyingi tunazodai baada ya kutoa huduma, jambo linalodhoofisha vituo vyetu katika utoaji wa huduma bora kwa jamii. Vituo vilivyoko Dayosisi ya Mara na Ukerewe peke yake vinadai jumla ya shilingi milioni 181 148,649. Hiki ni kiasi kikubwa mno cha fedha.
Hii ni Inland Media TZ, nami ni Yusta Rogasian.